Tukufu, maneno ya Allah tabaraka wa taala, na ukitazama zote zinasisitiza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Allah. Hii kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, hii ina maana gani?
Ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana kwa maana kwamba sisi wanadamu hapa duniani tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo maalum. Wanadamu wote wameumbwa au mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linaelezwa katika sura Adh-Dhariyat aya 51, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwa mwanadamu ni kuabudu. Na kuabudu katika Uislamu kuna maana pana. Kuabudu maana yake ni kuishi hapa duniani kwa mujibu wa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu anavyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah katika kuelekeza ndo anawatuma hawa watume wake kuja kutuelekeza sisi namna bora ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye amekuja ili kutuelekeza sisi ni namna gani ya kuishi hapa duniani kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya ibada, na kwa ujumla wake ibada ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha namna ya kuishi hapa duniani katika maisha yote, katika nyanja zote, upande wa ibada, upande wa utamaduni, upande wa kijamii, upande wa kisiasa, kiuchumi. Na ndio maana utakuta katika Uislamu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila kipengele cha maisha ya mwanadamu tayari pale kuna maelekezo na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi.